Hello, hi guys, karibu sana katika YouTube channel yangu. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, please usisahau kusubscribe, like, comment na kushare kwa wengine. Pia usisahau kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kila tunapoweza kutoa content mbalimbali juu ya afya ya nywele na ngozi kwa ujumla. Leo tutaenda kujifunza juu ya muonekano wa ngozi yako, kwamba ngozi inatakiwa ionekaneje, na je, ngozi ikiwa inang'aa ni matokeo gani, na ngozi ikiwa na shida imetokana na nini. Kwa siku ya leo nakuomba usiweze kupita bila kuview video hii ili uweze kujifunza zaidi juu ya swala zima la muonekano wa ngozi. Tunasema kuwa muonekano wa ngozi yako ni muunganiko wa unachokula, unachopaka na jinsi unavyoendesha maisha yako, ile lifestyle yako kiujumla. Pia jinsi unavyo regulate stress, jinsi ambavyo unaweza kujicontrol mawazo. Katika maisha kuna mawazo mbalimbali. Kuna mwingine anawaza anakula nini, mwingine anawaza ameachwa, mwingine anawaza vitu mbalimbali, anawaza atakula nini, anawaza atapataje pesa. Kwa jinsi unavyo regulate, unavyo control zile stress zako, pia inachangia kwenye utunzaji na muonekano wa ngozi yako kiujumla. Kitu kingine pia kinachochangia muonekano wa ngozi yako ni jinsi unavyoshughulisha mwili, aidha kwa kufanya mazoezi au kazi nyingine. Kwa hiyo, acha kuamini kwamba shida ya ngozi ni unachopaka tu. Hii sio kweli. Kwa kuna baadhi ya watu huwa wanaamini kuwa ngozi zao kuharibika, sababu kubwa ya ngozi zao kuharibika kwamba ni kile wanachokipaka, aidha mafuta au kitu kingine. Na watu huwa wanahangaika zaidi kubadilisha product, kubadilisha mafuta mbalimbali. Leo atapaka mafuta haya, ataona ngozi yake haibadiliki, ngozi yake haina muonekano mzuri, atasema kwamba ngozi yake imesababishwa, kutong'aa kwa ngozi kumesababishwa na nini? Na hayo mafuta anayopaka. Kwa hiyo anachokifanya ni kubadilisha anachopaka. Lakini ukweli ni kwamba shida ya ngozi haitokani na unachopaka tu, bali ni muunganiko wa unachokula, unachopaka na jinsi unavyoendesha maisha yako, ikiwemo na jinsi utakavyo regulate stress zako ambapo ni mawazo, na jinsi utakavyoshughulisha mwili wako aidha kwa mazoezi na kazi nyingine. Sasa tuangalie kwamba tunasema kuna mtu anataka ngozi yake ing'ae wakati hana hata rotini. Rotini ni nini? Rotini ni ile ratiba unayojiwekea wewe jinsi ambavyo utakavyotunza ngozi yako kwa wiki, kwa mwezi au hata kwa mwaka. Tunasema kuwa ngozi kung'aa ni matokeo yanayohitaji process, ambapo kwamba ni process ndefu, inaweza ikawa fupi au ndefu kulingana na aina ya ngozi yako. Kukwambia kuwa ngozi yako itang'aa au itagrow bila hata kuandaa rotini ni uongo. Pia bila kuangalia chakula unachokula ndio uongo zaidi. Unachotakiwa kufanya, jiruhusu kujaribu vitu vipya na kukazania pia. Kiukweli ni kwamba tuko tofauti kwa namna nyingi, hakuna haja ya kujilinganisha na wengine. Watu waga wanapenda kujilinganisha kwamba fulani, mbona fulani sura yake ipo hivi, mbona fulani ngozi yake ipo hivi, mbona fulani hivi, labda anapaka mafuta haya kama ninayoyapaka mimi, lakini yeye anang'aa, mimi sing'ai. Labda dadangu anatumia mafuta ya nazi, yamemkubali, yanamng'arisha ngozi, lakini mimi natumia mafuta ya nazi, lakini bado ngozi yangu haing'ai. Ukweli ni kwamba kila mtu ana aina yake ya ngozi na shedi tofauti. Pia ngozi zina matokeo tofauti. Acha fulani awe fulani, na wewe unachotakiwa kufanya, wewe dili na ngozi yako. Kama labda wewe na dada yako mnatumia mafuta yanayofanana, lakini dada yako umemkubali, wewe umemkataa. Kwa wewe haina haja ya kuanza kulalamika, haina haja ya kuanza kulaumu kwa nini labda mafuta tunatumia yanayofanana lakini dada ameng'aa, mimi sijang'aa. Unachotakiwa kufanya, mwache dada yako awe dada yako, na wewe cha kufanya dili, kazania ngozi yako. Kuna ambao bidhaa zitafanya kazi kwa haraka sana, kwao hawahitaji jitihada sana.
Wengine unahitaji kujaribu tena na tena ndio uone matokeo. Usichoke na jipe muda kuelewa kuona matokeo ya ngozi yako. Hii hapa inamaanisha kuwa mfano dada yako anatumia mafuta ya nazi na wewe unatumia mafuta ya nazi, lakini dada yako akawahi kupata matokeo haraka sana, akaondokewa na upele kama alikuwa na upele au chunusi, lakini wewe ukachelewa. Kwa hii inatokana na ngozi. Kila ngozi inapata matokeo kwa wakati wake. Huwezi ukasema kwamba kwa sababu dadangu amepata matokeo ndani ya wiki na mimi nitapata matokeo ndani ya wiki. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa wewe unachotakiwa kufanya ni kudili zaidi na ngozi yako, kuipenda zaidi ngozi yako bila kuangalia kwamba fulani kapata matokeo mimi sijapata. Wewe kazana, kazana, usikate tamaa, ujipe moyo, mwisho wa siku utakuja kuona mapokeo ya ngozi yako kwenye ile bidhaa ambayo unataka kutumia. Kuna vitu viwili watu huwa wanachanganya, swala la kutunza ngozi na kutibu ngozi. Kutunza ngozi na kutibu ngozi ni vitu viwili tofauti. Kutibu anafanya daktari wa ngozi, kuwa tatizo sio kile unachowaza wewe, pata tiba ya ndani kwanza, alafu uje kudili na nje. Kuna wengi huwaga wanajua kabisa kwamba mimi nikipata chunusi shida ni mafuta nayotumia au shida ni kile kitu nachokitumia. La hasha, hii sio kweli. Muda mwingine unatakiwa kutibu tatizo kuanzia ndani. Chunusi muda mwingine tatizo la chunusi linaanzia ndani ya ngozi, sio nje. Kwa hiyo utakuta unadili na upande wa nje ya ngozi lakini hujatibu ndani. Unashangaa labda chunusi umepaka wiki, labda ni mafuta, chunusi zile zimeisha. Baada ya wiki tena chunusi zinarudi. Zinarudi kwa sababu gani? Shida sio ile bidhaa unayoipaka, hapana. Shida ni wewe mwenyewe umeshindwa kutambua kuwa tatizo lako la ngozi hilo limeanzia ndani. Kwa wewe unachotakiwa kufanya, unavyotunza ngozi yako, anza kutibu tatizo la ngozi kuanzia ndani kwanza, ndo uje udili na tatizo la ngozi kuanzia nje. Ukikazania kutibu nje wakati kuna shida ndani inayohitajika tiba, ni kupoteza jitihada kwa sababu shida itaendelea. Kwa hiyo kila mtu ngozi yake inapitia mabadiliko, hatuwezi kuzuia kabisa mabadiliko. Kwa hiyo unapotaka kutibu ngozi yako, hakikisha kwanza unatibu ngozi yako kuanzia nje, ndo uje udili na ngozi yako kuanzia ndani. Asanteni sana kwa wale wafuatiliaji wangu na wale watu ambao mnaendelea kufuatilia content zangu. Unachotakiwa kufanya kama una shida yoyote ile ya ngozi au ya nywele, unaweza ukacomment hapo chini au ukanitafuta kwa namba hii hapa 0689462763. Narudia tena 0689462763. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Pia usisahau kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu juu ya mafunzo ya afya na nywele na ngozi.